Kuna watu wanakimbilia jehanamu pasipo kujua. Kuna watu wanajiandalia jehanamu bila wao kujua. Kuna watu wanafata jehanamu bila wao kujua. Unajua unaifataje jehanamu? Naomba unisikilize kwa umakini sana hapa ninachoenda kukizungumza. Mwana wa Mungu, mpango wa shetani uliopo sasa hivi ni mpango ambao anahakikisha kila mtu anamkamata ambaye bado hajaelewa. Kila mtu anahakikisha kwamba anamshika kwa namna yake. Sasa hivi ameinua maajenti wakubwa wakubwa sana na wana majina na ni maarufu sana, ambao wamekuja kwa ajili ya kupotosha Ukristo, ambao wamekuja kwa ajili ya kuteka roho za watu kuwapeleka jehanamu, ambao wamekuja kwa ajili ya kuangamiza ulimwengu mzima ili watu wote wasipate wokovu. Mwana wa Mungu, unayekimbilia maji, unayekimbilia mafuta ya upako, unayekimbilia takataka zote, sijui chumvi za upako, mwana wa Mungu, elewa ya kwamba unajiandalia jehanamu wewe mwenyewe, unajiandalia makao yako ya milele ya jehanamu wewe mwenyewe. Yesu wakati yupo duniani hakuwahi kuvitumia hivyo vitu, wala hakuwahi kuacha hizo takataka, wala hakutuambia ya kwamba tuvitumie hivyo vitu, hata kama alivigusia, lakini hakuna mahali aliposema ya kwamba vitumieni hivyo vitu. Hamna. Sasa leo shetani amekuja na huo mpango, na watu wengi sana amewateka, na watu wengi sana wameifuata hiyo njia. Mwana wa Mungu, nakukumbusha ya kwamba elewa unajiandalia jehanamu, elewa unajitengenezea njia yako wewe mwenyewe ya jehanamu. Mtu yeyote anayetumia hivi vitu, elewa ya kwamba yule ni ibilisi. Mtu yeyote anayetumia mafuta upako, sijui maji ya upako, sijui takataka zote, yani takataka, vitambaa vyote vya manabii, ule ni ushetani, tena ni ushetani mkubwa sana, tena ni ibilisi ameandaa huo mpango ili watu wengi sana awakamate. Sasa leo watu wamekataa kukaa kwenye makanisa yanayoonya, wamekataa kukaa kwenye makanisa yanayokemea dhambi, wamekataa kukaa kwenye makanisa ambayo yana wokovu wa kweli, wamekataa kukaa kwenye makanisa yanayoonya na kukemea dhambi. Wanakimbilia kwenye starehe za maji na mafuta, wanakimbilia kwenye starehe za mafuta ya upako, wanakimbilia kwenye starehe ambazo ibilisi ameziandaa. Mwana wa Mungu, kila starehe unayoiona hapa duniani kwako naita starehe sawa, lakini elewa ya kwamba ni mpango wa shetani. Shetani yupo kazini kuhakikisha kila mtu anamtafuta. Shetani yupo kazini kuhakikisha kila mtu anamkamata. Leo amekuja na mpango mzuri, na watu wengi sana wameuitikia, na watu wengi sana wanaofuata huo mpango. Na shetani ameinua maajenti wake wakubwa, na shetani amewapa pesa maajenti wake, na shetani amewapa umaarufu mkubwa na kuwaonyesha ya kwamba wao ni watumishi ambao wapo vizuri, ni watumishi wa halali, ni watumishi wa kweli. Mwana wa Mungu, mtumishi wa kweli hatumii kitu chochote tofauti na jina la Yesu. Mtumishi wa kweli yupo kwenye misingi ya kibibilia. Mtumishi wa kweli anafuata njia ya Yesu. Mtumishi wa kweli anafuata kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia, wala sio kuleta vitambaa, wala sio kuleta maji ya upako, wala sio kuleta mafuta ya upako, wala sio kuleta chumvi na vinginevyo. Mwana wa Mungu ni mpango. Ogopa sana kukimbilia hivi vitu. Mwana wa Mungu, na kuonya usivikimbilie hivi vitu. Hivi vitu ni mpango wa shetani. Shetani yupo kazini, shetani yupo kwenye mahangaiko ya kuhakikisha anawatafuta watu wake. Sasa kama upo kwenye hiyo njia, kama upo kwenye huo mpango, kama una mafuta ndani mwako, kayatupe, kayamwage. Kama una maji, mwana wa Mungu, kanunue maji ya 500 ambayo yapo katika kiwango chake, lakini usitafute vitu ambavyo vimeandikwa, vitu vya upako. Na kuonya sana, shetani yupo kwenye mpango mkubwa. Jehanamu inakuita wewe mwenyewe. Mungu akubariki sana. Amen.